Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1 na asante kuendelea kutazama kipindi chako cha Mkulima, kipindi kinachokujuza mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Ili upate faida katika kufanya kilimo biashara, ni muhimu kupata ushauri kutoka kwa watafiti kabla ya kuanza kilimo ama ufugaji wowote ule. Kupima mchanga ni jambo muhimu na la kwanza kabla ya kupanda, na hakikisha umepanda mbegu mwafaka.
Bwana Vincent ni mmoja wa watafiti wa KALRO Muguga haswa katika kitengo cha matunda. Naye anatueleza uzuri wa strawberries.
Hizi ni matunda ambayo yako na dhamana sana, yaani yanakuwa katika category ya high value crops ambayo ziko na returns. Mkulima akiinvest ndani anaweza pata pesa mzuri ili aweze kujimudu.
Naye hakusita kumpa Bwana Thairu kongole kwa ubunifu wake na kuzingatia kilimo biashara katika kipande hiki kidogo alichonacho na kujaribu awezavyo bila hata ushauri wowote wa watafiti na kuwa na mimea ya kupendeza ajabu. Kuna jambo fulani ambalo aliliona shambani humu pia.
Shamba ni mzuri, mkulima amejaribu kwa sababu amekuwa akifanya hii kazi bila mawaidha ya kisayansi. Amejaribu mahali amefikia, nasema ni hongera kwake. Wakulima wengine wanaweza kuwa wanajifunza kutoka kwake, na hiyo ni kazi mzuri sana. Sisi katika kitengo cha utafiti ambao wanafanya kazi ya utafiti ya strawberries, nimeona kuna changamoto ndani ya shamba. Moja, kuna wadudu. Kuna wadudu wanaitwa red spider mites. Hao huweka ukungu kwenye mimea, na wakiweka ukungu, mmea hauwezi tengeneza chakula, na unaona baadaye hakuna matunda ya kutosha kulingana na ile kiwango inatakana iwe inatoa. Kitu cha pili, kuna wadudu ambao, kuna magonjwa ambao pia ni maharibifu katika kilimo, ambao saa zingine huoza, hufanya matunda yale ambayo yana sura mzuri kama hii, unaona iko na imeoza. Hii haiwezi uzwa kwa sababu ni hakuna mteja mwenye angependa kununua ile kitu sio safi. So tunapatia mkulima mawaidha vile ataweza kuzuia hawa wadudu, vile ataweza kuzuia magonjwa, dawa zipi ambazo atatumia ili aweze kurekebisha hayo changamoto ambayo ako nayo.
Kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo wakulima wengi, si wale wa matunda tu, hufanya kinyume na vile wanatakiwa kufanya ili kupata mazao mengi mazuri na kupata soko zuri.
Sana sana wakulima wengi wao hunyunyuza dawa wakati ambao haufai. Kitu cha pili, wao hutumia madawa ambayo halingani na aidha wadudu ambao wanaharibu mimea zao. Kwa saa hizi tunaambia mkulima, for example, kama ni hiyo red spider mite, kuna zile dawa ambazo zinajulikana ambao wakati anapuliza sana sana jioni, kwa sababu mimea mingi hufungua chakula jioni. So wakati anapiga dawa na hizo folia, anazipatia nafasi ya kutumia hizo dawa na pia kuzuia hawa wadudu kuspread. Ile changamoto ingine tumeona ni pollination. Shamba haina pollinators na nyuki ni key kwa sababu au bumblebee wana pollinate, unapata matunda ni tamu na matunda ni kubwa yenye sura nzuri ya kupendeza. So hiyo pia ni changamoto ambao tumepatia mkulima mawaidha ili aweze kuweka mizinga ya nyuki na pia aweze kupanda zile mimea ambazo zinavuta nyuki.
Ili kukinga mimea kutokana na uharibifu wa magonjwa na wadudu, ni vyema kunyunyizia mimea yako dawa mara kwa mara, haswa wakati unapoona dalili tu za ugonjwa. Lakini usinyunyizie na kuvuna siku hiyo hiyo.
Matunda sana sana wakulima hunyunyiza dawa na kuchuna, na haitakani hivyo. Kuna ile pH level, siku ambazo umepewa ili ile dawa makali yake yawe yamepungua ili binadamu aweze kutumia. So kama mkulima hazingatii hayo, ndio unaona kuna visa vingi sana vya magonjwa ambayo hayakuweko kule hapo kitambo. So ni vizuri wakati amepiga dawa akae siku 7, siku 14 kulingana na hiyo ukali wa dawa, ili iwe imepungua, ndio hata akipeleka kwa soko wale ambao ni wateja wake wanakula chakula kisafi.
Huenda wakati mmoja ulinunua mboga ama matunda sokoni na ukavunjika moyo baada ya kuyaonja na kutambua hayana utamu wowote licha ya kuonekana kubwa na la kupendeza.
Sana sana changamoto ya utamu wa matunda ni madini. Kuna yale madini ambayo yakikosekana au yakiwa mengi kwenye mchanga, mmea haitumii madini yale ambayo inatakana vizuri. So inatakana ikuwe balance. Kitu cha kwanza lazima ufanye soil test. Ukifanya soil test utajua pH yako iko vipi, utajua nutrients gani iko, gani iko na upungufu, gani iko zaidi, ili wakati unaenda kununua mbolea yako unajua ni nini utanunua na ni kiwango gani utaweka. Ndio tunasema wakulima watafute utafiti.
Yote tisa, iwapo unanuia kufanya kilimo biashara, himizo ni hili.
Sana sana wale ambao wangependa kuanzisha kilimo biashara, ni vizuri kabla hujaanza wasiliana na vitengo vya utafiti. Tembelea vituo vya KALRO au watafiti wengine ili uweze kupata wasiojue ni nini hufanyika lini. Kama ni mbegu, ni mbegu gani mzuri. Kama ni mbolea, ni mbolea gani mzuri. So that ukifanya hiyo kazi utakuwa unaangalia pesa na pia itakuwa manufaa kwako. Utakuwa unafanya ile kazi kuna utaratibu.
Uzuri wa ubunifu wa Bwana Thairu ni kwamba hautumii kijisehemu kikubwa cha shamba na pia ubunifu huu unadumu kwa takriban miaka 10. Wacha tupate vidokezo kabla ya kutamatisha kipindi chetu. Strawberry lina madini si haba mwilini. Inaweza pia kuongeza dhamana kwenye keki na linaweza pia kuongeza dhamana likatengezwa maji tamu ama ukipenda juice. Iwapo ungependa kuwekewa ubunifu huu wake Bwana Thairu, basi zungumza nasi, na iwapo pia ungependa mbegu safi ya strawberry, zungumza na Bwana Thairu ama kituo cha KALRO Muguga. Ni hayo tuliokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi juma lijalo, tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Hata hivyo, usisite kuzungumza nasi kwenye nambari zilizopo kwenye runinga yako na pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbala. Kwaheri.